Tumekuwa na neno kuu katika roho ya Eliya ndani ya juma hili. Na tulianza Sabato mchana kwa sababu wakati kama huu tulikuwa tunahitimisha juma la maombi kwa ajili ya vijana chini ya mchungaji Aston Mamba, na tukabarikiwa sana nywele zilipoanza kuota. Kwa hiyo alitubariki kwa neno hilo na ujumbe huo kutoka kwa maisha na huduma ya Mungu kupitia Samsoni. Kwa hivyo leo tunapohitimisha juma hili la uamsho na matengenezo kwa kanisa la Mwenge, neno hili kuu katika roho ya Eliya, tuliona hitaji letu kuu, tukaona mawakala wa uamsho, neno lake, Roho wake Mtakatifu. Hao ni mawakala. Tumeendelea kuona mpaka mada ya kiini cha uamsho, moyo wa uamsho, the heart of revival. Tumetembea katika hayo, kisha siku mbili zilizomalizia uamsho unalenga kuua nafsi. Tulianza sehemu ya kwanza Alhamisi, sehemu ya pili jana, na leo somo letu lina kichwa kinachosema uamsho kwa ajili ya utumishi. Uamsho kwa ajili ya utumishi. Mada hizi zitajengwa mwishoni mwa huduma ya Eliya katika Wafalme ya Pili sura ya pili. Tutasoma fungu la kwanza mpaka fungu la sita, kisha tutaruka tutasoma fungu la tisa mpaka fungu la 14. Hapo ndipo somo hili limejengeka. Uamsho kwa ajili ya utumishi. Revived for service. Hii utumishi ndio kiwango cha juu mno cha aliyeamshwa. Narudia, utumishi ndio kiwango cha juu cha mtu aliyeamshwa. Kwa lugha nyingine, Ukristo, ukiulizwa kiwango cha juu cha Ukristo ni kutumika. Na tuliona jana na juzi, utumishi huo unaanza na kifo cha nafsi. Kama hakuna kifo cha nafsi, hata kama nikitumika ni maigizo, ni usanii, hakuna chochote. Lakini kama utumishi umeanzia na kifo cha nafsi, yani kutumika ndio kiwango cha juu cha Ukristo, cha uamsho, cha kiroho, ni kutumika. Na katika siku hii ya leo Mungu anakwenda kutusaidia. Hakuna mtu yeyote atakayedai ameamshwa, atakayedai ni Mkristo asiyetumika atakayeokolewa. Hayupo. Na tunakwenda kuona kwa nini katika ajenda hii mtu yeyote asiyetumika, ikiwa ana wazo walinikwaza, ikiwa ana wazo nina shughuli nyingi, ikiwa ana wazo kuna wengine wengi. Ni kwa nini hiyo hali? Ni upagani uliofichika kwenye nafsi. We are revived for service and for mission. Na hiyo ndiyo kiwango cha juu, the highest stage, the highest sense of revival and reformation. Revived for service. Na kama hakuna huduma, huyo mtu amekufa. Hata kama atadai ni Mkristo, hakuna chochote. Na ili niweze kwenda vizuri hapa, hebu ni kuombe msomaji. Nadhani engineer Mayunga yuko hapa.
Alafu baadaye nitakutaka tena, nitakupatia nukuu kadhaa hapo utasoma. Hebu soma hapo. Soma tu Wafalme ya pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 6, halafu turuke mstari wa 9 mpaka wa 14. Baada ya kusikia hayo maandiko matakatifu, ndipo sasa tusogee tuone ni kitu gani kiko hapo.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni,
Alipopenda kumpandisha Eliya wapi?
mbinguni.
Sasa hii ni hatua ambayo sasa Biblia inatueleza, mwandishi anasema Mungu sasa amependa kumpandisha Eliya. Wakati ule yeye alisema it is enough kwenye ile wa Korinto, kwa kitabu cha Wafalme ya kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 5 na mstari wa 6 akasema it is enough, imetosha na nife sasa. That was not enough. Kwa upande wa Mungu ilikuwa not yet. God has not done with him. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hajakamilisha, no. Sasa ndipo ratiba imefika ya Bwana, na hataki Eliya akamilishe kazi kwa kwenda kabrini, ila akamilishe kazi kwa kupaa juu mbinguni. Hiki ndicho unahitaji uweze kuona. Alipopenda Bwana mwenyewe kwamba sasa ninakuja kumchukua, baada ya kukutana naye juu ya mlima wa Horebu, baada ya kujazwa tena ule kufilisika kwake kukaondoka, akamwona Mungu akasema huyu ndiye Mungu wangu. Kisha akarudishwa kazini. Go, nenda kule Shamu, mchukue Hazaeli, nenda Israeli, mwekee mafuta Yehu, nenda kwa mwana wa Shafati Elisha, mchukue awe na unajua Eliya aliondoka pale, haogopi tena Yezebeli, haogopi tena Ahabu. Ndipo tukaona ya kwamba mtu anapoona matatizo, anapoona shida na analia, anakata tamaa na anasema amenikwaza, sio kwamba nguvu ziko pale, sio kwamba shida ni Ahabu, sio kwamba shida ni Yezebeli, shida ni huyu aliyekwazika mwenyewe. Tatizo liko kwake yeye aliyekata tamaa. The problem with Elijah was Elijah himself. Kwa sababu kila alichokimbia sasa ameshamwona Bwana aliyenena naye kwa sauti laini nyololo. What are you doing here, Elijah? Unafanya nini hapa Eliya? Alileta upepo, hakuwa kwenye upepo. Alileta tetemeko, hakuwa kwenye tetemeko. Alileta moto, Mungu hakuwa kwenye moto. Maana yake Mungu hahitaji hizo radi, ngurumo, ishara na nini ili watu waamshwe. Watu wanaamshwa na neno, neno peke yake.
Amen.
Pango lile lile ambalo Musa alifichwa, wakati Mungu anamwambia nitaweka mkono wako, miaka 1200 iliyopita, the same cave, pango lile lile ambalo Musa aliona utukufu wa Bwana, kisha akaanguka akasujudu, akasema Bwana, sasa utaenda pamoja nasi. Maana alisema niwezi kutoka hapa mpaka nione utukufu wako. Show me your glory, nionyeshe utukufu. Na Mungu akasema nitakuficha hapa kwenye pango, nitapitisha hapa, nilitangaze jina langu Bwana, Bwana. Mungu akaeleza, Musa akaanguka juu ya mlima wa Horebu. Pale ndipo ilikuwa ni turning point ya maisha ya Eliya. Ilikuwa ndiyo sehemu ya uongofu wa juu wa maisha ya Eliya. Sasa Mungu akamtuma tena aende kwa kazi ile ambayo alikuwa amekimbia, anasema amekufa. Sasa usiombe kukutana na Eliya aliyekutana na Mungu. Mkristo aliyekutana na Mungu Horebu, haoni shida kusemwa vibaya, wala hutasikia anapiga kelele wamenikwaza. Never. Mtu aliyekutana na Yesu haimbi maneno hayo, hasemi vituko hivyo, haogopi vitisho, kwa sababu amekutana na Mungu wake. Kwa hivyo sasa Eliya ameshafanya kazi ya kumchukua Elisha mwana wa Yafat kwa miaka kadhaa. Nisikilize, Mungu alimwacha Eliya kwa miaka kadhaa kwa ajenda ambayo tutakuja kuiangalia. Soma mstari wa pili mzee.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Aha. Hapo ilikuwa ni Gilgali hapo. Aha.
Elisha akasema, Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Ndio.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakafika mpaka Betheli.
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Wakamwambia, yaani sikiliza kitu cha pekee sana. Mungu alipotaka kumchukua Eliya apae juu mbinguni, aliwadhihirishia wana wa manabii waliokuwa Gilgali, akawadhihirishia waliokuwa Betheli, akawadhihirishia waliokuwa Yeriko. Yaani hizo ilikuwa ni shule za manabii ambazo mtumishi wa Mungu Samueli alizijenga. Na nitakuja nieleze jambo hili vizuri. Kwa hiyo Mungu, usione hii inayosema unyakuo wa kisiri, ukiona mwenzako hayupo, haya mahubiri yanayodanganyika leo, ukimwona au usipomuona unajua amenyakuliwa. No. Muda ulipofika ili awe translated, aondolewe kwenye dunia hii, Mungu alifunua sio tu kwa Elisha, alimfunulia manabii wengine. Halafu akamwambiaje?
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Akasema, Akamwambia, hush, silent, keep quiet. Maana yake ndio ninajua. Unajua ni kitu cha pekee sana, nilikuwa nafuatilia kwenye kitabu kile cha Patriarchs, Prophets and Kings. Anasema wakati hayo yanafanyika, Eliya hakujua the time for his translation has come. Hakujua, yani Mungu hakumwambia Eliya ndio muda wenyewe, ila amemjulisha Elisha na amejulisha manabii wengine. Kwa hiyo wakati Eliya anaendelea, alikuwa busy kwa kazi aliyoachiwa kuifanya. Huenda alikuwa anajua ya kwamba muda sio mrefu nitaaga dunia, nitafariki. Sio kwamba aliambiwa nenda ufanye hayo, ukimaliza hayo na kupeleka juu. No, alipelekwa tu nenda ufanye kazi, ingawa hutapaswa kuendelea kama nabii. Mchukue Elisha, atakuwa nafasi yako. Kwa hiyo anaendelea kufanya kazi, anachapa kazi akijua kwa sababu I'm disqualified, maana nimeshapoteza utumishi huu, lakini Mungu amenirehemu, amenipatia nifanye hivi, nimtrain Elisha kwa ajili ya nafasi hii in a prophetic office. Na kwa sababu hiyo alijua mafunzo haya yakikamilika, huenda mbingu zitaruhusu nilale, ila halikumuumiza sana kwa sababu alishapata kibali cha rehema na msamaha wa Mungu. Kwa hiyo hakujua kitakachoendelea, ila Mungu amemfunulia Elisha na amemfunulia manabii wengine. Kwa hiyo Elisha anamwambia ndiyo ninajua, lakini nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Akamwambiaje? Unaona?
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko.
Aha.
Basi wana manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Aha. Ndio.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Hey, najua. Nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Unaona?
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Wakaendelea mbele wote wangapi? Huo ndio mstari wa 6 unamalizia hivi.
Wawili. Ndiyo. Kisha wa 9 sasa.
Oh, ngoja kidogo kabla ya hapo. Kwa hivyo unaona Eliya anamwambia kaa hapa Gilgali, mimi Bwana amenituma niende Betheli. Elisha anasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Wakaenda tena, akatoa huduma katika ile shule ya manabii, kisha akasonga mbele. Akamwambia sasa sikiliza, baki hapa Betheli, Mungu amenituma niende nikafanye kazi Yeriko. Sorry, Yeriko wapi?
Yeriko.
Yeriko. Akamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Wakafika Yeriko. Kufika pale pia akafanya huduma, kisha akawaaga wale wana manabii, kisha akamwambia Elisha, baki hapa Yeriko, Mungu amenituma niende kutumika kule Yordani. Halafu Elisha anasema kama Bwana Mungu wako aishivyo na roho yako sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wangapi?
Wawili.
Wawili. Kabla tujaendelea hapo, subiri kidogo nielezee jambo hili. Hakuna mtihani mkubwa Mungu alikuwa anautoa kwa Elisha. Amekaa na yeye siku zote hizo. Kwa sababu ukisoma ile Wafalme ya Kwanza sura ya 19 na mstari wa 21, mstari wa 18 ni alimkuta analima.
Shamba la baba yake, na walikuwa wana mali nyingi nyumbani kwao. Ana njozi 12, hao tu ni ng'ombe wa kulima siku ile, na wako watumishi kule, na yeye yuko na anafanya kazi ya kulima kwa jembe na kukokotoa na ng'ombe. Elia alipofika tu akamwachia vazi mabegani mwake, na kwa sababu wakati ule katika Agano la Kale lile vazi lilikuwa linafahamika katika ofisi ya nabii. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mungu alimwambia usichukue Elisha, atakuwa nabii mahali pako. Na kwa sababu hiyo kuchukua lile vazi na kuweka juu ya Elisha, alikuwa anafanya kitu hicho, kuhamisha ofisi na kuhand over. Lakini wakati huo uone mtu aliyekutana na Yesu hana shida, hana wivu, nani anaingia ofisini, lakini yuko tayari kushikiana, cooperate ili mapenzi ya Mungu yatimie kwa huyu anayeingia. Na ndio maana mara nyingi muumini, mshiriki, kiongozi kama hawezi kufanya makabiliano, yuko kinyume kabisa na mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka ushirikiane na huyu ili kwamba una nia njema Mungu afanye na huyu tena. Kwa maana hiyo Elia anaifanya hivyo hivyo, na Elisha alielewa maana yake ni nini, akamwambia nipe ruksa nikaage wazazi wangu, maana yake nikawatakie kila la heri ya kwamba ninaingia kazi nyingine, na hicho ndichofanyika. Lakini ukisoma mstari wa 21 nao unaeleza hivyo hivyo. Ukienda sura ya 3 mstari wa 11 wa Wafalme ya Pili, hebu rudi tu hapo sasa, Wafalme ya Pili sura ya 3 na mstari wa 11, ni kazi gani Elisha aliitwa kufanya? Wafalme ya Pili sura ya 3 na mstari wa 11.
Lakini Yehoshafat akasema, Je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye?
Akasemaje?
Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, Yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya.
Akasemaje? Kazi ya Elisha ilikuwa ni kumimina maji kwenye mikono ya nani?
Ya Eliya.
Hiyo ni nahau ya Kiebrania. Maana yake kazi ya Elisha ilikuwa ni kumtumikia Eliya. Sikiliza vizuri. Hakuna kazi iliyokuwa inafundisha unyenyekevu mkubwa kwa Elisha kama hiyo. Ndiye aliyekuwa anatumwa. Kabla Elia hajaenda wapi atalala, nini watakula, nini watafanyaje, Elisha alipaswa kuhakikisha yanafanyika mapema. Mahitaji ya Elia na kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa mtihani, elimu iliyomtrain Elisha kuwa mwaminifu kwa kiwango cha mtumwa. Na kwa sababu swala hilo katika Israeli walikuwa wanafanya watumwa ama watumishi, ni kazi ya mtu aliye duni, yani anafundishwa haustahili kufanya kazi hii, ila Mungu ndiye amekuita. Kazi yake ilikuwa ni kumtumikia Elia. Na sasa wakati anafanya hivyo, Elia yeye alikabidhiwa kazi kubwa kwake, kwa sababu alimwambia umchukue Elisha, atakuwa nabii mara pake. Na hiyo muda wote alioachwa, miaka iliyobaki aliyoishi, ilikuwa ni kumtreni Elisha mambo makubwa makuu mawili. Sikiliza sasa vizuri hapa. Na hayo ndiyo aliyotembea kwenye shule za manabii kwa mara ya mwisho ya pili, akifanya round kama daktari anayepita kitanda hata kitanda. Kulikuwa na hizo shule tatu: Gilgali 1, Betheli 2, Yeriko 3, ambazo Mungu alimuinua Samueli akaziweka. Zilikuwa ni shule zinazofundisha mapenzi ya Mungu. Zilikuwa ni shule ambazo zinawafundisha watu neno la Mungu, Torati ya Bwana, kuwa waaminifu kwa sheria ya Mungu. Kwa hiyo hizo shule ziliwekwa kwa jambo hilo. Hiyo ilikuwa ni jambo kubwa, maana yake kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ni mtaalamu mkubwa sana katika zile shule. Ilikuwa na magari 7, ya kwangu yawe 100. Competition. Na ndio maana hata yale mambo mazuri matakatifu leo yamekuwa mlima mkubwa unao crush our souls. Hiyo ndio amekuwa hivi. Na ni kazi ya wazazi kuwaingizia vijana akili hiyo, wajue maisha ni rahisi, simplicity. Ikiwa ni sherehe ya harusi iwe simple.
Nilishawaambia sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Kwa hiyo tuendelee tu, msinikasirikie. Kwa hiyo kijana yeye anaona hawezi kufanya sherehe mpaka awe na msururu wa magari, aende ile yule ukumbi ule wa thamani. Na bahati mbaya, angalau angekuwa wanafanya hivyo kwa hela zao, lakini michango ya washiriki. Na sisi ndio tunaendekeza hiyo roho ya competitive. Angelikuwa ni za kwake, angelibaki na shida hiyo mwenyewe, lakini anatafuta umaarufu wote huo kwa michango ya watu. Vijana sikilizeni, Mungu amewachagua ninyi mudhihirishe maisha rahisi, kwamba mnaweza mkafunga ndoa, mkafanya sherehe yenu kulingana na uwezo mlio nao, bila roho ya mashindano wala ya kuumia chochote. Mungu akiwa kwenye hiyo sherehe tunamhitaji zaidi kuliko chochote. Sio mpaka leo mtu akitaka kuoa ni shida ni shida, wanakaa vikao kana kwamba ni effort. Miezi 6 ni vikao, lakini walete kwenye kazi ya Bwana hawahudhurii ng'o. Na waambieni, hii roho isipobadilika, hii roho hii ya competitive spirit isipobadilika maishani mwetu, yani wewe uite vikao kwenye kazi ya Bwana utawaona wawili watatu, lakini nenda kwenye masuala ya mchango na vikao vya harusi kila Jumapili, utafikiri wanaabudu Dagoni. Lakini hizo wana raise money, wanaleta fedha hizo zote, mabilioni ya fedha kwa siku moja. Kwa siku moja. Iitishe hiyo fedha kwa kazi ya Mungu kama utaipata. Watu wale wale, ili uone ya kwamba vipaumbele vyetu imekuwa ambavyo ni minor, we major to the minor and we minor the major. Ninawaambieni, kama hatutabadilika, usidhani ya kwamba Mungu wa jana sio wa leo. Tunamwabudu Mungu yule yule. Usidhani Mungu anashabikia vituko hivyo. Na hii ni uamsho na matengenezo. Kuwa waaminifu kwa huduma zao na kuwa na maisha rahisi. Kwa hiyo sasa wakati anamjaribu Elisha, anamwambia stay here, tarry here, wewe baki hapa, mimi ninaenda. Eliya alikuwa anatesti. Mungu alimtumia atesti wito wa Elisha kwa miaka aliyokaa naye, na alifahamu wito wake, na ameitwa ili awe nabii mahala pa Eliya. Na kuwa nabii maana yake utakubali kuwa mwaminifu mpaka mwisho, na kuwa mwaminifu maana yake umeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Maana yake ukisonga mbele kuna dhoruba, kuna kuchoka, kuna kutukanwa, kuna kuudhia. Baki hapa Elisha, usiendelee kukutana na hayo yote, kwa sababu ukiangalia siku ile waliyotembea sio ndani ya kilomita 20, ndani ya siku moja toka Gilgali nenda Betheli, nenda Yeriko, ukiangalia ile round more than 40 kilometers, na jua linawaka na unatembea na kuna hardship njiani, kuna dharura za maisha, wanyama wakali, lakini yuko na yeye. Elisha anapima uchovu wake, anapima ndani kwenye lengo lake, anapima kujitoa kwake, anapima sacrifice ya Elisha. Elisha anasema no, nilivunja lile jozi na ng'ombe wale nikawachinja, maana yake sitarudi nyuma, sitakuacha, sitakuacha. Maana yake ni kwamba nitaandamana na Bwana katika wito wangu, siwezi kurudi nyuma. Na akamwambia lugha mbili nzito, naomba usikize vizuri, kama Mungu wa Israeli aishivyo. Maana yake kwa kuwa Mungu yu hai, I will never tarry anywhere. Ndio maana mtu akisema amechoka, wamenikwaza, siendelei kuimba, siendelei kutumika, na waachia Mungu. Sikiliza Elisha anachosema, kwa kuwa Mungu wa Israeli yu hai, siwezi kukata tamaa. Moja, mbili, kwa kuwa wewe bado unaishi Na niliitwa nikutumikie, nifundishwe unyenyekevu. Ukienda peke yako, maana yake nimeacha majukumu yangu. I will never and never. Na Elisha anasema sitakuacha kwa kuwa bado wewe unaishi. Where you are, I must be there. Kwa sababu ulipo wewe, kazi yangu ni kukuhudumia, ni kukutumikia wewe. Kama unaniambia nibaki, nani atafanya hivyo? Watafanya wengine na sio mimi. Nimeangusha wito wangu. Kwa kuwa Mungu yu hai, ndiye aliyekuita, anataka nidumu kutumika. Na kwa kuwa wewe bado unaishi, nitawajibika kutumika kwako. Kwako. Mstari wa 9 hadi 14. Uamsho kwa ajili ya utumishi. Mstari wa 9 hadi 14.
Neno la Bwana linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Ndio. Unaona?
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Akasema, kwa sababu ya kufaulu ule mtihani wa kusonga mbele katikati ya upepo wa mbisho, ndipo Elisha akaona nifanye kitu kwa ajili ya Elisha kabla sijaondolewa kwake. Akamwambia, omba unalotaka, omba unalotaka nikupatie. Elisha akasema, naomba roho iliyo juu yako iwe juu yangu mara ngapi?
Mbili.
Unajua hamaanishi niwe mkuu mara mbili, hamaanishi niwe na heshima mara mbili. Ile ni neno la Kiebrania na niliko katika mkutadha wa uzaliwa wa kwanza. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati anaeleza kama una mtoto yule wa kwanza unampatia mara mbili, ya double portion. Kwa nini mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa double portion? Maana yake alikuwa anapewa ile rights ya kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza, na hicho kitendo kilikuwa kinafunuliwa na baba kwa kumpatia double portion, the right of the sonship, uhusiano ule ambao unaonyesha huyu ni mrithi. Ndio maana ya double portion, huyu ni mrithi. Na kwa sababu hiyo ninaomba baba akikupatia, anampatia mtoto wa kwanza haki ya kuwa mrithi. Double portion maana yake niwe successor. Kwa hivyo yule roho aliyo juu yako anifanye niwe successor wako. Unapoondolewa, sihitaji magari, sihitaji nyumba, sihitaji fedha, sihitaji heshima. Ninajua nimeitwa kwa kazi hii, kazi ya kufundisha watu Yehova ndiye Bwana, kazi ya kuhubiri watu na kufanya kazi yake. Ninahitaji ukubali wako ili niwe successor, uhusiano wako, nikafanye kazi hiyo. Elia aliposikia akasema, ha? Kamwambiaje? Mzee?
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, La hukuniona hulipati.
Akasema, Utalipata. Hilo umeomba neno, kwa nini gumu? It is beyond my reach. Swala la nani awe atakayechukua nafasi hii kama successor haliko mikononi mwa mwanadamu, hilo liko mikononi mwa Mungu. Akiamua kukufanyia hivyo, atakufanya uwe shuhuda siku nikienda. Utakaponiona nikienda, ndipo utajua amekujibu. Hiyo sio kesi yangu, siwezi kabisa kukupatia hicho, ila ijulikane tu ya kwamba moyo wa Elisha ulikuwa absorbed, ulimezwa na jukumu aliyoitwa. Akili yake anaona wajibu mkubwa mbele yake, na anaomba ile nia ya Elisha, anaomba ile fursa ambayo Bwana amemwitia amkubalie kuifanya kwa neema yake kwa kiwango kikubwa. Na Elia akasema, ukiona ninaenda utapewa, mimi siwezi kutoa hicho. Na akafika Jordan. Ona kilichofanyika, msomaji, hebu soma.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele, Na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili,
Gari la moto na farasi likawa separate, huku Elisha huku Eliya. Yani ule upepo wa kisulisuli ulivuma ukawatenga bila ridhaa yao, huyu akawa upande ule, huyu akawa upande ule. Halafu
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Halafu ukamchukua yeye.
Naye Elisha akaona, akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari ya Israeli na wapanda farasi wake!"
Akaona, akalia,
Asimuone tena kabisa.
Ile lugha gari la Israeli na wapanda farasi, anazungumzia Eliya, ilikuwa ni zaidi ya majeshi ya Israeli, waaskari na magari ya vita. Kuwepo kwa Eliya ni zaidi ya wanadamu na maskari wowote. Na Eliya ameenda, nini kitatokea kwa Israeli hii wakati anasikitika kilichofanyika? Nini kilifanyika, msomaji?
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili.
Utakuja kuona kwa nini anararua mavazi yake, maana hiyo kurarua inafahamika kama kuomboleza, kama ishara ya machungu. Lakini Eliya hairarui mavazi, Elisha hararui kwa sababu ya uchungu. Ngoja uone anachokifanya ni nini.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Alipokuwa Eliya anapaa, lile vazi siku ile aliyowekewa mabegani, anayoitwa akiwa shambani, lile vazi aliyopiga maji ya Yordani yakagawanyika, wakapita wawili. Lile vazi wakati Eliya anakwenda ndipo likashuka, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba ombi lako limejibiwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Umebaki kuwa successor kukabiliana na upepo wa mbisho wa uasi katikati ya Israeli. Mungu akujalie. Bwana akampatia hiyo ishara, lile vazi likashuka.
Akarudi, akasimama katika ukingo wa Yordani.
Akarudi, Komea tu hapo, kwa sababu anarudi sasa. Alifanya hivyo, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga maji yakagawanyika, na Yordani wakati ulikuwa bado imefurika. Ndipo manabii, watu wa manabii wakasema, roho ya Eliya iko juu ya nani?
Ya Elisha.
Ya Elisha. Wakamtumikia, wakatambua ile nafasi Mungu aliyomwitia Eliya imepelekwa kwa Elisha. Kwa hiyo akawa in charge wa revival and reformation. Sasa sikiliza juu ya jambo hili. Unaposikia tumeamshwa kwa ajili ya utumishi, ni kitu gani Eliya alikutana nacho Horebu? Aliitwa kwa ajili ya utumishi na akafanya kazi ile baada ya Horebu ya kutumika. Alianza na watu mbalimbali, akashughulika kwenye shule za manabii ili watu wajifunze neno la Bwana. Zilisemwa vibaya sana wakati wa Ahabu, zikaonekana hazifai wakati ule, watu wakazitelekeza, watu wakaziacha, watu wakazibeza. Mimi mara nyingi hata huwa nikiona leo naposikia waumini wanasema vibaya shule za kanisa, wanasema vibaya vyuo vya kanisa, mimi sishangai. Tunaishi ndani ya upepo wa kimbunga mbaya wa uovu, na mojawapo ya ajenda ambayo kwa nini wazazi wa Israeli wakaterekeza shule za manabii, walizisema vibaya, hazifai, hazifundishi maadili, hazifanyi watu wawe wa muhimu duniani, kwa hiyo zikatelekezwa. Ndio maana Eliya alipotoka mlima wa Horebu alianza na kureestablish, akazijenga upya, akatia moyo wanafunzi wachache waliokuwepo, maana Yezebeli alikusudia kuua wasemaji kwa ajili ya Bwana, lakini Mungu akamtumia Eliya tena, zikajengwa tena akili ya kimbingu kwa wanafunzi wa shule hizo na walimu waliokuwa pale, juu ya Torati, juu ya neno la Bwana. Mungu alijua lazima abaki na watu 7,000, abaki na zaidi ya 7,000 watakaonena juu ya Yehova. Leo haya maneno yanayozungumza juu ya taasisi za kanisa ni mbaya, hazifai. Watu wanapeleka kwa taasisi za madhehebu mengine, wanapeleka taasisi kwa dini zingine watoto wao. You are going to reap. Sina muda wa kueleza, lakini ngoja niwaambie, atapata elimu lakini utaigharimikia. Sisi siku zote tunawaambieni haya, Labda kama kozi anayokwenda kusoma haipo kwenye hiyo shule ya msingi, haipo kwenye hiyo shule ya sekondari, haipo kwenye hicho chuo, lakini anachokwenda kusoma kiko hapo, ukaona haifai. Ninakwambia mzazi, siku akija mtoto huyo akipotea, huta cross the river Jordan. Hivyo ndivyo walivyofanya wazazi wenzetu kwa kupiga teke shule za manabii, wakaenda kwa shule za mabaali. Kwa sababu ya nini? Education. Kwa sababu ya nini? Ya vyeo. Kwa sababu ya nini? Ya heshima. Wakajenga kwenye temporal life, hawakujenga kwenye eternal. Halafu kesho utaona repercussion. Ni nafasi hii ya kuambieni na sitawaficha, ili siku yakitokea usije ukasema hapana. Ndio maana ameandika kitabu kile cha Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23. Amesema Yesu akiwa na msalaba anaelekea Goligota, wakina mama wanamulilia. Yesu akageuka akawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinilie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, maana saa inakuja watakaposema heri waliotasa, matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kauli hiyo inatoka kwa Yesu mwenyewe, maana siku inakuja watakapoiambia milima tuangukie, tusitiri mbele za uso wake. Na anazungumzia siku ya kuja kwa Yesu. Yesu anachosema ni nini? Enyi wazazi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu, wafundisheni neema hii, kwa sababu hao wanaoteka leo, wanaosema asulubishwe, wanaosema afanye hivi, ni makosa ya wale wazazi. Unapoona watu ni majambazi leo, watu ni mastage show, watu wanakula rushwa, watu wanafanya hiki na kile, walikuwa watoto mikononi mwa wazazi wa kipindi kile. Na kwa sababu hawakuwajibika, leo dunia inalia kama ilivyolia wakati wa Adolf Hitler, kama ilivyolia wakati wa Benito Mussolini, kama ilivyolia wakati wa wakati uliofanyika wezi na majambazi. Kabla hawajawa majambazi, walikuwa watoto mikononi mwa mama zao, walionyonyeshwa na kuogeshwa, walikuwa watoto kwa baba zao, kwa sababu hawakujali, waliwekeza uhuni, hawakujali elimu ya kiroho. Sasa Yesu anasema siku inakuja watakaposema afadhali nisingelizaa. Na natamka maneno hayo njiani kuelekea Kalvari. Wakati unapopewa mtoto, kama hautawajibika, ndio maana tunaambia watu kwamba watoto ni wajibu wa mzazi. Kanisa linashirikiana na mzazi kumsaidia fursa. Limeweka idara ya vijana, vyama viko pale, watoto wetu wanaenda tuition kila leo, lakini kumtia moyo kwenye vyama hatuwatii moyo. Watoto wetu wana uniform za sekondari, lakini uniform za idara hawana. Watoto wetu hawaendi kwenye makambi ya vijana, wakati kwenye mambo mengine unaingia kwa hela zako mwenyewe kama mzazi. Uchukue hatua kwa ajili ya wokovu wa watoto, na unadhani kanisa litafanya nani kama sio mzazi? Siku inakuja, heri waliotasa, matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndio maana unaona watoto wengine wanajua kusoma na kuandika, lakini hawana Biblia. Miongozo ya kujifunza hawanunuliwi. Viongozi wa shule Sabato wanapiga kelele, jamani, miongozo inatoka, mzazi ajali, lakini mathematics book amenunua, lakini hiki na kile amenunua, tena mpaka anakagua mwanangu unaendeleaje shuleni, lakini hawezi kukagua maendeleo ya kiroho ya mtoto. Alafu mtoto yake akipotea useme pasta, tunalea watoto hawa, lakini unajua sijui wanakuwaje. No, kila mtu atavuna alichopanda. Bado Mungu ameweka hofu yake kwenye hizo taasisi alizoziweka. Wanafundisha biolojia ndio, wanafundisha Kiswahili ndio, lakini kuna curriculum kwa ajili ya tabia ya umilele. Wewe zibeze hizo shule, zibeze hizo taasisi, lakini utalipia. Nataka ujue utakapoendelea kubeza, wakati wa kulipia uje useme kwa kweli nilijulishwa Mungu, ila nilileta kiburi. Na hii ndiyo ambayo Mungu anataka tujue. Kwa hiyo ndio maana akaziestablish zile shule ziendelee kuondoa upepo huu wa uovu unaoendelea. Kwa lugha nyingine, hizi shule ziko, taasisi hizo ziko ili kuona zikabiliana na uovu ibilisi anaopeleka kwa kufundisha neno lake. Hiki ndicho ambacho Elisha alichofundishwa toka shule mpaka shule, na ameishi maisha yake akiatia moyo maeneo yale yote, centers of revival. Na kwa sababu hicho Mungu akamtumia Eliya maishani mwake kuziweka zisimame, zibaki na kusonga mbele, kwa sababu wa mwisho na matengenezo lazima usonge mbele. Haujafika mwisho, unasonga mbele. Na hicho ndicho Mungu alichofanya. Jambo la kwanza, kwa nini uamsho? Uamsho tumeitwa kwa ajili ya kutumika. Sitakuacha. Aliitwa atumike Elisha. Eliya aliitwa atumike. Hicho ndicho unachoona Yesu akiwaita katika bahari ya Galilaya, katika ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 19, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Aliwaambia munifuate. Yesu anapotuita kuwa Wakristo hajatuita tukae ndani ya kanisa kama ustawi wa jamii. No, ametuita atufanye tuwe wavuvi wa watu. Hicho ndicho Luka anaeleza vizuri. Nenda kwanza kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 21. Hebu soma hapo Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 21. Yesu anasema nini hapa?
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Kawaambiaje? Iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nani? Ninyi. Malizia.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Kawaambiaje? Kawaambiaje? Pokeeni Roho nani?
Mtakatifu.
Amani iwe kwenu. Kama nilivyotumwa mimi, nami nawapeleka nani? Rudi Injili ya Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18 na mstari wa 19. Yesu aliitwa afanyeje? Nimeitwa kutumika. Baba alinipeleka ili nitumike, nami nawatuma ninyi. 16 Injili ya sura ya 6, sorry, sura ya 4 Injili ya Luka mstari wa 18 na mstari wa 19.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kutia mafuta maana amenitenga, ameniita kwa ajenda ipi? Ni wahubiri nani?
Maskini habari njema.
Hatumuhitaji Roho Mtakatifu ili tushabikie, ili tufanye hiki. Ametutia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Habari njema.
Halafu
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
wafungwa mikononi mwa shetani. Mungu Roho Mtakatifu ameniweka ili niwafungue, niwatangazie uhuru wao,
na vipofu kupata kuona tena,
wale ambao hawajaliona neno la Bwana akizirudi waweze kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
wale waliosetwa na ibilisi watoke mikononi mwake,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
uliokubalika. Kwa hivyo utume wa Yesu ni upi? Kuwatoa watu dhambini, kuwafungulia watu warudi. Roho wa Bwana yu juu yangu, kama nilivyotumwa na Baba yangu, nami nawapeleka ninyi. Yesu ametuita ili tutumike. Na tunatumika nini? Kwa ajili wanaonyanyaswa na ibilisi, wale wanaocheza na uovu, wale wasiojua ukweli neno la Bwana. Ametuita ili atufanye kuwa wavuvi wa watu. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 35, hebu soma mpaka mstari wa 38. Revived for service. Mungu anatuamsha ili tutumike. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka 38.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Miji yote na vijiji, ndio, ya ufalme, kila aina.
Na alipowaona makutano aliwahurumia.
Alipoona watu wanamfuata, Yesu alifanyaje?
Aliwahurumia.
Aliwahurumia.
Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Wamechoshwa na dhambi za dunia. Ibilisi amewachafua kweli kweli, wametawanyika, yani maana yake hawako na Mungu. Alipowaona akawahurumia. Kiingereza kinasema he had compassion about them. Msikilizaji wa pekee, lile neno Mungu nalipenda sana. Na kwa kweli hatuna neno la Kiingereza litakaloelezea hilo neno sahihi, na hatuna neno la Kiswahili. Hilo neno tajwa hapo la Kiyunani ambalo linatafsiriwa akawahurumia, he had compassion, ni neno la Kiyunani inaitwa splanchna. Splanchna ni neno ambalo ni kama linakata ndani. Na ukataji wa ndani ni kuchukua kama kisu, unafungua tumbo, unashika ile matumbo, sio tu kuyakata, unayavuta. Yani mtu ana yale maumivu anayoyapata ni kama vile ukifanisha kwa ukaribu tu, ni kama umepanda gari na halafu ghafla ikashuka kwenye mteremko kwa kasi kubwa, unasikia utumbo, ama ndege inashushwa kwa ghafla, unasikia. Yesu alipoona vile Ibilisi alivyochafua ulimwengu wa Israeli, akasikia maumivu, yale maumivu ya splanchna yanapita maumivu ya utungu kwenye kuzaa. Hicho ndicho Yesu alichoumia. Alafu leo unaona mtu ni kiongozi wa idara, unaona mtu ni mimi mchungaji, unaona mtu ni wewe mzee wa kanisa, unaona mtu ni muumini yuko hapa. Badala ya kuumia, shetani amewafanya watu wananyanyaswa na dhambi, wametekwa. Lakini ni kiongozi, lakini muumini anaongoza watu kwenye dhambi. Ndiye anayefanya zinaa na wanadamu, ndiye anayefanya ufisadi kwa wanadamu serikalini, kwenye shirika. Wakati Mungu akiona haki zao zinadhulumiwa, moyoni mwake, matumbo yake splanka, yani mbingu zinaongea zinasema, jamani, alipoona makutano, kila mwanadamu unayemuona hapa kanisani na unayemuona kule kazini, unayemuona kule nyumbani, usifikiri ya kwamba sio mtoto wa Yesu, amekufa kwa ajili yao, ana ile roho ndani yao, ana mpango wa kuona siku moja wanakuwa washiriki. Hatuwezi kuwa na rushwa kwao, hatuwezi kuondolea dhuluma, kwa sababu sio Waadventista, ni watoto wake. Alipoona makutano aliwahurumia. Wewe niwaambie kitu cha pekee, hakuna dhambi yoyote mwanadamu anaitenda ambayo eti nabaki dhambi isiyoharibu uumbaji wa Mungu. Na hakuna kazi ya ibilisi kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo nikimdhulumu mtu hapa, ninamuona ni mtu baki, sio Yesu anavyomuona. Napomwibia mtu mali yake, Yesu anajua ninachofanya ni nini. Ninapomshawishi mwingine kuwa mwasherati, Yesu anajua ni nini. Ninachoshawishi mtu kuwa namna hii, Yesu anajua ni nini. Yesu alipoona maisha ya watu hao mikononi mwa ibilisi, alisikia kukatwa katwa kwenye tumbo lake. Splanchna, he had compassion, akaona huruma. Na alipoona huruma alisemaje, msomaji?
Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kisha akatoa kauli.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Kawaambiaje? Mavuno.
Basi
Sikiza. Aha. Basi
muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
ombeni Bwana wa mavuno. Sisi siku zote tunapishana na kauli ya Bwana. Yesu alipoona watu namna ile akaumia kwa ajili ya wokovu wao, akawaambia, sikoneni wapendwa, mavuno ni mangapi?
Mengi
Mengi. Changamoto iko kwenye nini?
watendakazi.
Wavunaji, watenda kazi, wanaotumika. Ukisikia mtu anaomba tuiombee kazi ya Mungu, tuiombee kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ni kitu gani hicho? Yesu anasema watu wasiombee kazi ya Mungu, watu waombe Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi.
Amen.
Kwa sababu shida haiko kwa wanaohubiriwa, shida haiko kwa wanadamu, ila watakaopelekwa. The challenge is the people involved, ready to be sent. Na kwa sababu hiyo anamwambia, sikilizeni wanafunzi, shida haiko kwa watu, shida iko kwa watumikao, idadi yao ni ndogo. Hata kanisa hili la Mwenge sio kwamba watu wana mioyo migumu huko nje, ila wanaoishi ili Yesu awatumie, they are very few.
Maana yake ni nini? Huwezi kutumika kama hujafa nafsi, kwa sababu nafsi inahitaji kutumikiwa mpaka ife ndipo utumike. Wakati Yesu anasema mwambieni Baba apeleke, lile neno kupeleka wamesema tutu, lakini neno linaitwa ekibaro. Ekibaro maana yake ndio inayotumika kukomandi mapepo yaweze kutoka, to throw by power. Anasema mwambieni Bwana awapeleke watu kwa mamlaka yake, kwa sababu roho zinateketea na idadi ya watumikao ni wachache. Sio kwamba wamwambie Yesu, maana yake ni kwamba alikuwa anataka wanafunzi waone hitaji na waseme nipo Bwana, nitume mimi. Baada ya Isaya kutakaswa, mbingu zilitamka lugha hizo hizo, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda? Isaya baada ya kuona hicho akaitikia mwenyewe, Bwana nipo mimi, nitume mimi. Ya unajua mbingu hazikumwa zinamwambia Isaya, lakini indirectly zikasikika, ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Na wakati ya Isaya alikuwa kwenye njozi, kumbe maana yake ni kwamba Isaya, sikiliza, nina ajenda ya kupeleka watu kwa kazi. Isaya alipoona Israeli wanateketea, akaonyeshwa kazi ya Ibilisi na ndi hitaji la watu kwenda, akasema Bwana nitume mimi. Wale watakaoonana na Yesu watasema Bwana nitume mimi. Ndio maana tunapokwenda kuombea ule uchaguzi, tunasema tunaombea uchaguzi ile ya kupewa kwa muda mfupi, kwa mwaka wa miaka miwili. Ukiona mtu na anaitwa alafu baadaye anasema hapana, anakataa. Halafu unajiuliza, naye aliombea uchaguzi? Hivi unajua nini maana ya kuombea uchaguzi? Maana yake ni kwamba Bwana nipo, nitume mimi. Alafu mtu eti alikuwa anaomba wiki nzima, sijui wiki mbili, inakuja kwamba Bwana amekuita kwa kazi, anasema tuko wengi, mpatie mwingine. Ulikuwa unaombea nini? Kitu gani ulikuwa unaombea? Watu wanaoomba kwa ajili ya watendakazi ni wale wanaosema I am available, Bwana mimi nipo, nitume mimi. Ndio maana Malaki 3 mstari wa 13 na 14 anasema maneno yenu yamekuwa magumu mno juu yangu. Halafu akamuuliza tumesema maneno magumu kwa jinsi gani? Malaki akamwambia Mungu, waambie hivi, wanasema hivi, kumtumikia Mungu hakuna faida. Hiyo ndio Malaki 3:13 na 14. Ndio maana Yesu akasema katika Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 28. Hebu soma hapo msomaji, Yohana Injili sura ile ya 12 na mstari wa 28. Anasemaje hapo? Mtu akinitumikia. Mtu akinitumikia.
Yohana 12
mstari wa 28.
Baba, ulitukuza jina lako.
Yohana 12 sio mstari wa 26.
26.
26.
Mtu akinitumikia, na anifuate.
Mtu akinitumikia Anifuate. Ndio maana ngoja kidogo.
Nami nilipo.
Ndio maana alisema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi. Mtu akinitumikia atanifuata, maana kazi yake ni kunitumikia mimi, sio watu wa Mwenge. Unapotoa huduma kwa watu wa Mwenge, watu wa nyumbani kwako, kule ofisini, kule majirani, hautumikii hao, unamtumikia Yesu. Mtu akinitumikia na anifuate. Halafu nami nilipo,
nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Hapo ndipo na anayejiita mtumishi atakuwepo.
Tena mtu akinitumikia,
Mtu akimtumikia Yesu, Nani atamheshimu?
Baba atamheshimu.
Nani atamheshimu? Baba yetu atatuheshimu. Ndio maana alimwambia siku ile Eli na watoto wake, ile Samueli ya kwanza 2 mstari wa 30, wanaoniheshimu na wafanya nini?
Na waheshimu
Wale wanaonidharau na wahesabu kuwa si takataka kabisa, si waheshimu wasionitumikia.
kitu,
Yaani ili kanisa likijawa na watu 3,000, 5,000, lakini wasiotumika mbele za Bwana ni takataka, takataka, takataka. Hakuna mtu anaheshima mbele za Bwana asiyetumika. Huyo hakuna popote anaenda. Kila mtu ameitwa ili atufanye kuwa wavuvi wa watu, na kazi ya kututengeneza ndio kazi ya revival, ndio kazi ya Yesu mwenyewe kwa neno na kwa Roho Mtakatifu anatufanya kisha atutumie. The highest stage of revival ni kutumika.
Amina.
Kanisa hili limejawa na watu wanaotaka wapepewe, hawataki kutumika, ni wakutumikiwa.
Wao hawafanyi chochote, lakini Mungu ametuita. Ametuita tutumike na ametupatia vipawa vya Roho. Kila mmoja ametupatia karama. Lakini sio tu karama hizo, mpaka na zile tulizosomea na zile tulizotoka nazo tumboni mwa mama, Bwana ametupatia natural or acquired, spiritual or chochote. Kwenye kitabu kile cha Christ Object Lesson ameeleza karama ile inayotajwa kwenye ile talanta inamaanisha karama za roho na zile za asili alizokupatia unazaliwa na ambazo umesomea. Wewe ni injinia, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni nani. Unapojitoa kwa Kristo, zote ziko kundi moja, na anataka azipige msasa zitumike. Ndio maana kanisa hili linawaambia watu, kama tunafanya VBS, Vocational Bible School, shule ya Biblia wakati wa likizo, tungeisikia walimu wale wanaofundisha sayansi, wanaofundisha historia, wanaofundisha masomo ya nini, wakaweka ndani ya mwezi, tunatoa tuition bure ya jiografia, bure ya physics, bure ya Kiswahili, bure. Lakini kwenye ile madarasa kabla hawajaanza wanaeleza Yehova anayeishi. Wanatoa muda wao kwa VBS. Usifikiri kufundisha kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania eti hapo umefanya kazi ya Mungu. No, amekupatia acquired gifts. Ulipokwenda shule alikupatia, na anataka walimu waweke nafasi. Kama ni madaktari, sio ile ya kufanya Muhimbili, sio ile ya kufanya KCMC, sio ile ya kufanya popote. No, kanisa linapofanya effort, hapa ndio kazi ulioitiwa. Hii ndio unapaswa uchangamkie. Waambie tu kanisa, tuwekeeni hema, tunahitaji hiki na kile, tutanunua dawa, tutafanya hiki, watu waje wapimwe, wapewe ushauri wakati kazi inafanyika. Hiyo ndiyo kumtumikia Yesu, sio ile unayoifanya serikalini. Never. Watu wanakimbizana na hizo sana. Nimepanga zamu. Ni tumbo tu ndio linakupeleka. Maana unajua utafukuzwa. Au unafikiri Mungu hajui? Wewe tu ndio unajua. Watu wako busy kwa kazi za serikali. Lini Mungu atatumia kila alichokupatia? Usifikiri ni hela za baba zilizokufanyia hivyo. Wako watu wengi ambao wangesoma kuliko wewe na wangeifanya hiyo kazi vizuri. Mungu anapompatia mtu ni mwandishi, ni injinia, inapokuja kazi ya ujenzi kama hii, hapo ndipo waandishi wangelisimama. Asante Mungu kwa kazi hii leo kutupatia kufanya. Lakini unashangaa kanisa linalipa milioni ya fedha kwa waandishi ambao ni Waadventista wa Kristo. Yesu akulipe kwa kile alichokuwekezea. Hii ni kitu gani tunafanya hiki? What are we doing? What are we doing? Kama ni wafundi uasi vivyo hivyo, lakini kwa kuwa kanisa linajua siku hizi zote huyu mtu hatafanya shughuli zake, na kwa sababu hiyo inabidi apewe fedha kwa ajili yake na familia yake. Hilo kanisa linaelewa. Lakini cha kusikitisha, bahati mbaya, hawa hawa mafundi wa kanisa ndio wana bei kubwa kuliko Wasamaria. Watakuibia mpaka na simenti. Unajiuliza, yani leo kama ni muumini umchukue muumini mwenzako, kumbe umechukua jambazi mkubwa. Inabidi ukae hapo hapo uangalie simenti na nondo, maana atapeleka huko. Lakini muumini leo angelijua leo kama ni mtu ambaye ni architect, ni mchoraji wa majengo, kanisa linahitaji aina ya mchoro, wewe umepewa dhamana na serikali, una muhuri wa kustampu pale, ukisikia tunataka kudesign na wewe ndio una hiyo kitu acquired. Kazi yako ni hii. Mungu asante kwa kuwa safari hii utatumia ulichowekeza kwangu.
Amina.
Alafu leo wanakulipa kweli, wanakulipa kweli kanisa. Ndio wanaumia, eti ni mwalimu wa kwaya na anakaa hapa hapa, anakutana waimbaji kwa muda ule ule, eti anataka alipwe na kanisa kwa kuimba na waimbaji. Kama umekutoa kule Bagamoyo, hauko karibu na familia yako, shughuli zako za kilimo zimesimama, maana haupo. Kanisa linaona namna likufuatie maisha yako, familia yako na iendelee, maana sio maeneo yako ya kufanyia kazi. Lakini ni muumini wa hapa hapa, mwimbaji wa hapa hapa, eti waanze kukulipa kwa talanta uliopewa. Shame upon you. Shame upon you. Hao watu walipaswa wasimame, waambie Yesu asante kwa talanta ya kutunga nyimbo na kufundisha, kusifu. Wao wanakulipa muda huu, waimbaji wanalipa.
Nilishasema msikasirike, sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Revival for service. Yesu anapotuamsha anaturudisha kila mtu kwa nafasi yake. Mwaka 2011 nilikuwa Mara Conference kama mchungaji, nikaitwa makambi Chanika na nikaenda na Ukonga. Nasikitika kwamba mchungaji Joram ameshalala hivi karibuni, lakini tulikuwa hudumu pamoja pale Chanika. Angelikuwepo angekuwa shahidi. Hata hivyo mchungaji wa mtaa alikuwa ni Pastor Mshama, bado yuko hai anafanya kazi. Mimi ninashangaa wiki hiyo yote tunaenda kwa familia yake, mshiriki mmoja, na ameweka buffet, juisi za kila rangi. Mnaniangalia. Tunaenda wageni zaidi ya 20. Tunaenda siku ya pili, ya tatu, ya nne, nikamuuliza mchungaji, mwaka huu mlipanga makambi mfanyie hapa kwa chakula? Akasema hapana, familia hii ilisema mwakani tutahudumia wageni wote wa makambi.
Amen.
Lakini wasiojua wanasubiri bajeti. Mimi na mke wangu baada ya kuelewa habari hii, kwa mimi sipangui bajeti. Hatupangui sisi bajeti, magoli ya zaka na sadaka. Sisi tunajua Mungu anavyotupatia.
Amen.
Akitupatia vingi tunatoa zaidi ya bajeti hiyo. Kwa sababu ile magoli yale ya conference ni focus tu ya kiutume. Lakini wewe ndiye unayejua alichokufanyia Bwana. Kwa hiyo anapotupatia sisi kwamba tunatoa goli hili kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, wewe una akili timamu, usifanywe na watu wengine. Pima wewe alichokupatia, nenda ufanye kwa kadiri ya Bwana alivyofanya.
Amen.
Na wengine wanasema, oh, nimefanya mimi tu kila siku, mbona wengine hawajengi? Si ndio tunatoa tu hela? Wakati Mungu anamuita Nuhu kufanya ile kazi, hawakuwepo wengine? Si walikuwepo? Akamletea vipimo vya safina kwenda juu, urefu wake na mapana, paka na vifaa. Leo tafunika ndani na nje kwa lami, tumia mbao za mvinje. Alimletea mbao zilishuka kutoka mbinguni, alimletea lami na hela za mafundi. Yeye alikuwa anahubiri huku anatoa. Mungu alichosema ni kwamba mbao nishaweka miti, wajenzi wapo, mafundi wapo. Kwa hiyo Yohana anahubiri huku anatoa pato lake na akajenga huku anahubiri. Ngoja niwaambie kwa nini Nuhu aliingia familia yake. Aliingia kwa sababu mali zake zilikuwa tayari zilishatangulia. Alipoambiwa ingia wewe, alienda. Sio rahisi ikiwa pato lako haliji kanisani na ukadhani utaingia. Hiyo ni against na sayansi ya kiroho. Ndio maana Yesu alisema ile Mathayo 6:19 na kuendelea, pale hazina ya mtu iliko ndipo na nini?
Moyo.
Roho yake. Kwa hiyo wewe hata kama watu hawatatoa hela, usiseme nimebaki peke yako. Hapana, wengine watapasha viti joto. Wewe songa mbele, kwa sababu unajenga moyo wako. Mimi nikiwa Mkendo pale, mshiriki mmoja aliona kanisa limechakaa rangi yake, akaenda kwa mkuu wa majengo akamwambia, mna mpango kurudisha rangi hii ama nyingine? Na ile kanisa ni kubwa. Wakamwambia ni rangi hii. Yeye na mke wake wakapanga, wakanunua hizo rangi hizo zilizotakiwa, wakaleta na mafundi na wakasimamia jengo likapigwa rangi na likakamilika.
Amina.
Wengine wanasubiri tuletee budget. Unaletewa budget, huna macho. Haoni hii rangi inahitaji kubadilishwa. Nani alikwambia nyumba yako inahitaji rangi? Nani alikupa bajeti? Unajua haya mambo ya kubabaishana ni utoto wa kiroho. Mtu aliyeishi akaitwa anamuona Kristo, karama alizo nazo atazifanyia kazi.
Amen.
Paulo alijua alichoitiwa. Alijua. Pia sehemu moja kule Mara walikuja wainjilisti wawili wa vitabu, wa vitabu. Watakaa kwa wiki mbili. Sabato hiyo waliokuja, siku hiyo wamekuja hapo. Huduma kuu wameita wazee. Mchungaji hakuwepo. Watalala wapi hao wainjilisti wawili na watakula wapi? Kazi yao ilikuwa wapelekwe nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kila mtu. Lakini watalala wapi? Lakini watakula wapi? Baada ya shule Sabato kabla ya Isha, wazee wakaitana. Watalala wapi? Watakula wapi? Saa 5 hajajibiwa swali. Saa 6 muda wa mzee akachomoka mmoja akatoa matangazo. Bado wanamenyana kwenye baraza. Kulikuwepo na bibi moja zaidi ya miaka 60 na ni mjane, masikio yake wakati wanatoka wakati hajamjua Yesu yameninginia mpaka hapa, mkungwi na matwi.
Alipoona mchezo danadana, mara huku mwingine anasema sina nyumba, mwingine hawatakula mimi chakula changu. Yule bibi akanyosha mkono akasema watalala kwangu na watakula kwangu. Watu wazima wenye nguvu zao. Ndipo nikaelewa kwa nini Yesu alizaliwa horini. Nikawa najiuliza, hivi hawa watu wakipata watu zao shangazi na mjomba wanawaraza wapi? Wanawalisha nini? Huu uchoyo kwa kazi ya Bwana. Ndipo nikajua ya kwamba tunahitaji revival and reformation. Mungu anapotuamsha ametuita kwa kazi, na ile kazi ni kazi ya upatanisho. Tumeitwa kupatanisha watu na Mungu, sisi na wanadamu wenzetu. Atageuza mioyo ya watoto iwaelekee wazazi na mioyo ya wazazi iwaelekee watoto. Moyo katika roho ya Eliya. Hapa mchana huu wa leo anatuita kwa kazi. Ametuita kwa kazi. Tumia karama uliyopewa, tumia talanta ulio nayo. Usione watu mpaka wakutambue. Yesu anaona matumbo yake yanaumia kwa sababu idadi wanaojiweka kwa kazi yake ni ndogo sana, na analia mpaka leo. Baba, utawapeleka hawa watu wa Mwenge wakaifanye kazi yako, maana mavuno ni mengi. Mungu ana ajenda ya kukutuma kazini. Usikate tamaa hata ukibezwa. Usikae hapa Yeriko, usikae Gilgali, usikae Betheli. Hii ni kazi ambayo Mungu amekuita kwa kuwa yu hai na pumzi yako bado iko hai. Endelea kumtumikia Mungu. Ikiwa ni shauku yako mchana wa leo, Mungu, nipo hapa, nitume mimi, niamshe kwa ajili ya kutumika kwa namna yoyote utakayokuwa nayo, lakini Mungu anataka atutumie, na ni kusudi lako Bwana, nitume mimi. Simama pale ulipo. Huu ni wito wa Bwana wa kutumika. Wito wa Bwana wa kutumika. Aliwapatia Roho Mtakatifu kwa neno lake. Wako watu katikati yetu hapa, wako watu kwenye mitandao wanatusikiliza ndani ya nchi yetu ya Tanzania, nje Afrika Mashariki, mpaka mabara mengine ikiwemo na nchi ya Marekani. Lakini ni muda huu wa kutoa wito wa uamsho na matengenezo ni kutumika. Kutumika sio mpaka niwe na vingi, ila kwa kuwa roho imejitoa kwake, hata kama ni shilingi moja, hata kama ni muda wangu. Hawa ambao hatuna hela, ametupatia hata nguvu. Singetikiwa hata kazi za nguvu, tuzitoe nguvu zetu, tutoe elimu yetu, tutoe mawazo yetu. Huenda wanda wayakatae tu, lakini kama ni uongozi tuwape mawazo yetu. Kama ni fedha tutoe sisi. Kama ni hiki, fanya hivyo. Alipo ndipo na mtumishi wake atakapokuwa. Na Bwana atubariki na kututendea hivyo. Tunao ubatizo wanaokwenda kwa ajili ya huduma hiyo, na huenda hata wewe ni mara ya kwanza tumekuja. Anapotuamsha anatukumbusha alikufa na kufufuka. Tunatoa nafsi kwa kielelezo cha kifo cha msalabani. Hebu niombe hao pia watembee waje hapa, wanaotoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Wale ambao wako mbali pia, Bwana ataona nia yako ya dhati. Waweza kutembea tu mbele ya skrini yako, kama umekaa pale ndani kwenye nyumba, wewe piga hatua kwenye skrini yako. Lakini tulioko hapa, wazee wa kanisa wako hapa na mchungaji yuko hapa, naomba tafadhali uje hapa. Mungu akutendee hivyo na kuzidi. Mungu wako akujalie hivyo. Tembea tu mchana huu wa leo kabla hatujaenda kuomba. Ombi linalotutuma kwa wito wa kutumika, lakini pia ombi ambalo linatupatia ujasiri wa kudumu kujitoa kwetu kwake. Tembea tu pale ulipo. Tumeamshwa ili tutumike, na yeye ameahidi kupatia Roho Mtakatifu, na kazi hii tutaifanya mpaka siku pumzi yetu inakoma, na tuna msaada wa Roho Mtakatifu na jeshi la malaika. Hii ndiyo kazi. Kabla hajaja kutupokea mawinguni, ametaka tufanye kazi yake. Tembea tu pale ulipo. Tembea. Bwana akubariki sana. Tembea tu popote ulipo kwa ajili ya kujitoa kwa ubatizo. Hata kama ni mara ya kwanza, bado hata sabato hiyo inayokuja hiyo, kama hautabatizwa kwa sasa, watakusaidia. Kila Sabato kuna ubatizo hapa Mwenge, na Mungu awabariki sana watu wa Mwenge. Fanyeni hivyo wapendwa, jitoe tu kwa Yesu, maana leo ndiyo sauti hii. Usiangalie huko nyuma, shetani asije akakuweza, maana dhamana yetu inaye Mungu wangu na Mungu wako. Tembea tu huko, uje hapa, tembea. Basi atatueleza nani ataomba. Mungu wetu atujalie wapendwa, kila mtu atoe kile alicho nacho, muda, akili zake, fani yake, taaluma aliyo nayo, ufundi alio nao, hata kama ni kushona viatu, hata kama ni kung'arisha viatu, tumia fursa aliyokupatia. Mvuto wako ni mkubwa kwa Kristo, na hatuna mvuto mdogo wala kazi ndogo, isipokuwa tu kama ikutendeka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna kazi ndogo, hakuna muda mdogo uliotumia. Kama ni kuwaona wagonjwa, tumia hiyo karama ulionayo. Kama ni kwa ajili ya kufundisha neno nyumba kwa nyumba, fanya hivyo. Kama ni kutoa msaada wa chakula, endelea kufanya hivyo kwa watu. Nalikuwa kifungoni, mlikuja kuniona. Nalikuwa mgonjwa, mlikuja kuniona. Nalikuwa na njaa, mlinipa chakula. Nalikuwa na kiu, mlininywesha. Hao ndio Yesu anakuja kuchukua, na hao ndio wanaitwa kondoo. Mungu atujalie kila mtu kuishi kwa kile anachoweza kufanya, na ukifanya hivyo Yesu anasema umenitendea mimi. Fanyeni hivyo, msichoke. Na usisahau, unapofanya hivyo hauko peke yako. Kuna wengine kule Magomeni, kuna wengine wako kule Bunju, kuna wengine wako Morogoro, kuna wengine huko kila maeneo, kuna watu wa Mungu wanaofanya hivyo. Kwa hiyo usikate tamaa, hauko peke yako. Fanya hivyo mchana huu wa leo. Ikiwa ulikuwa umekata tamaa kwa ajili ya kutumika, usimuone huyo unayedhani alikukwaza. Hapana, Ibilisi ndo alitaka ufe jangwani, alitaka ufie chini ya mretemu, lakini Mungu mwenye rehema anakuinua tena kwa neno lake na Mtakatifu. Inuka ule, kwa sababu safari ni ndefu mbele yetu. Ana mpango sio tufie jangwani, ana mpango siku akija atulaki mawinguni. Mchungaji atatuambia nani atakayeomba, lakini bado tembea kama unahitaji kwa ajili ya ubatizo.
Basi wakati tunaendelea kusogea kwa ajili ya ubatizo, tutahitimisha hotuba hizi kwa ombi kutoka kwa mchungaji mstaafu, Mchungaji Lusiu yuko hapa kutokea kule Arusha, atatufungia vipindi hivi. Lakini tukiwa tunaendelea, kama yuko mtu ambaye anaona kwamba anahitaji kufanya maamuzi kwa njia ya ubatizo, nafasi bado ipo sasa, lakini kama utatafakari baadaye, basi unaweza kutuona pia, sababu baada ya hapa tutakuwa tunaelekea kwenye ubatizo. Karibu Pastor kwa ajili ya ombi la kutuweka wakfu.
Tufumbe macho tuombe. Haleluya! Mfalme Yehova, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakutukuza sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kuu kwetu. Jina lako na libarikiwe milele zote. Tunakushukuru mno kwa ajili ya mkutano huu. Tunakushukuru mno kwa ajili ya kumtumia Pastor Semba kwa namna ya pekee. Ujumbe uliomtuma ameuleta nasi tumeupokea. Ninakusihi kwa namna ya pekee utupatie ujasiri kuweka mambo haya katika utendaji. Uamsho na matengenezo ikiwa ni kutumika kikamilifu wakati tukiwa bado na afya na pumzi ya uhai. Kwenye lile dimbwi la ubatizo, wabatize kwanza na Roho Mtakatifu, ili kwa namna ya pekee waingie katika utumishi wa kuinua na kumuinua Yesu maisha yao yote. Mkutano mzima uliojumuika hapa na wengine ambao wanaangalia katika mtandao maeneo mbalimbali, Baba, wote wabariki kwa namna ya pekee sana. Kila kona ya ulimwengu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, wabariki na kuwashikilia katika mkono wako wenye nguvu. Zaidi sana Baba, tunakusihi tusamehe dhambi, uovu na makosa, ili sala zetu zipate kibali machoni pako. Unapobariki mkutano huu na unapobariki mikutano mingine kila mahali, Ndivyo tunavyokusihi tukiomba na kuamini ni katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Wote tuseme amina. Bwana awabariki.